Ladies and gentlemen in the house.
Boys and girls.
Ako amejaajaa kwenye studio.
Huh?
Jamaa ambaye ni mpiga picha.
Ndo kazi yake hiyo.
Yes. Ila pia ametoa umaarufu mkubwa tu pale kwenye mtandao wa TikTok. Kina dada ana nusu milioni nimeona, ni mara ya mwisho nimeangalia.
Ukwambia following pale ni ngapi?
Anajulikana kama Baba Talisha. Sasa ni sukari ya wengi pale.
Nasema sukari mabinti.
Mabinti lakini nimewaelewa.
Mabinti wenyewe
Nimewaelewa.
mwenyewe pia unge
Nini? Baba Talisha, mambo.
hata kama ni ungefanyaje?
Poa.
How are you doing?
I'm fine.
Uh-huh.
Niko freshi barida.
Karibu sana bro.
Nice to see you.
Asante.
Kwa watu wengi tuwasikia Baba Talisha, Baba Talisha. Tell us your real names na unafanya nini hasa katika nchi hii?
Real names ni Faustin Lipuku Lukale.
Hey.
Yeah, mi ni Mluya.
Oh, okay.
Yeah.
When I saw your names ulivyonitumia nilisema kwani ni si Mkenya wewe?
Mi ni Mkenya. Yeah, so mostly watu wananiita Baba T. Since then nilikwanga YouTube. Me have been from YouTube.
Okay.
Nimekuwa entirely nimeingia TikTok like one year ago.
YouTube yani unafanya content ama
Yeah, YouTube, hiyo jina Baba T, there's a story behind it then, because I'm a father also. I'm a father of one daughter. Anaitwa Talisha, yeah.
Oh yeah.
So through your story ya Talisha, the bringing hizo vitu zote after the accident nini nini. So I chose to share out the story so that I can motivate mtu mmoja ama wawili pale. We have parents wenye wako na watoi na wako na shida tofauti tofauti, so unapata most of the time wanawaficha. Wataka kupeleka mtoto therapy ama kushughulikiwa. Sasa hiyo ndo shida.
Okay.
So I chose to share out the story so that a parent like that one, mahali popote penye yako, at least aweze kujipatia moyo. Najua ni changamoto, lakini at the end of the day kila kitu kitakuwa sawa.
All right.
Yeah.
So when you say you were on YouTube, na pia tunakujua wewe ni photographer and videographer, kipi kimetangulia mwenzake?
Yeah. Photography, because mi nilisoma KU huko, nilifanya degree yangu na nilifanya Bachelor of Science in Health Records and Information Management. I graduated 2020.
Okay.
Yeah, ni graduate huko after 4 years. And then during nikuwa shule bado I still had passion for photography, yeah? So sikuwa nimemajor sana na videography, but then as time ilienda mbele kidogo nikamajor pia into videography. It's not something nilienda shule ati kusomea.
Oh yeah?
Passion pays more than anything else.
Of course, of course.
Yeah, if you have passion, vile uko na passion ya radio, yeah, you're very talented in it. Vile Clemo pia kwa hivyo you have passion pia DJ hivyo, unaona, it's not a must you have to go to school. We have people who do this na wajaenda shule.
True.
Yeah, so I guess hiyo ndio ilikuja kwanza. And then later after the tragic event ili happen, I just thought of sharing the story and the milestones that Talisha on social media, so that people can learn one or two things about, not many fathers come out like me. Yeah, that's why unapata wengi wanapata matatizo wanajiua, wengine wanataka kushare out their story. You really don't know how many people you are touching, yeah? Just by sharing your story. And just huwezi jua ni watu wangapi unasaidia kwa maisha. Kuna mtu alifaa kujiua jana na akasikia story yake akasema I have a hope. Eh? So kuna watu sasa wanaangalia Talisha until right now penye Talisha ako, wakimwona hivyo wanaona tu ni that is a miracle by the way.
Oh yeah. Okay.
If you have never seen Talisha, maybe sasa unamuonaona pale kwa mtandao, she's a miracle because there's a time she was born a normal baby, but then after the accident milestone zake zikakuja kupotea zote kabisa. So hizi vitu basic kama kukula, kuongea, kufanya nini, hata kukaa tu hivi kwa kiti vile nimeka.
ilikuwa ni ajali ya gari?
Ilikuwa road accident pale KU hapo Thika Road. That is on 2020 date 15 August. Yeah, so since then hiyo ndio ilikuwa ni. So I just started like, taking some videos nilikuwa pale KNH kwa ICU, nikaenda pale kumwona. I had a hope one day, a day like this, ile prayer unaombanga leo sasa inakuja kujimanifest later. So I had a hope one day, one time huyu mtoto tutakuwa tunaangalia huko nyuma tunasema yenyewe ni Mungu. And for real imekuja kuhappen.
Okay.
Yep.
Ona, huyu jamaa Zoa umaarufu mkubwa pale kwenye TikTok na kama jinsi anavyojielezea kutokana na maisha yeye na mwanaye. Na what happened mpaka akabaki kuwa na mwanaye, kwa sababu mama mtoto aliaga dunia. Ningependa kujua exactly what happened and I'm so sure watu wengine ambao huwa hawafahamu hiyo story when we come back. Siku za hivi karibuni pale Clemo, what mabinti.
Sasa mabinti wanampigania.
Lakini baba Talisha ndo anakoroga. Maana tulio tunakuona na huyu ana Benta.
Na ile ni ukweli kabisa, sio ati ni vipindi.
Hebu wacha tuje, kwa sababu kuna wawili sasa ndio wamekita na wote wanaitwa Anna. I've come to think about it. Anna Benta, Anna Mwangangi. It's a Anna affair in the studio. Baba Talisha, Nataka kukupeleka kwa siku moja ambayo nataka kuamini ilikuwa ni your saddest day in life, ambayo ilimpoteza mama wa mtoto wako Talisha.
Yes. Yep.
Kindly, nini hasa ilitokea?
So that is like 3 years ago now, I believe, yeah. So it's 3 years since tulipata road accident, that is hapo Kenyatta, opposite Kenyatta University, Thika Road. Tulikuwa tumetoka shoot ya event fulani huko Juja. Unfortunately, that is where tulipata the road accident, and that is how Talisha lost her mom. Luckily enough, me and Talisha tulisurvive, though Talisha pia naye pia walikuwa wanasema ni kama amepass, unaona. But lucky enough tuliweza kupata bado kona pulse, nilikuwa ya umbali kabisa.
Mtoto alikuwa na umri gani kipindi hicho?
Alikuwa 2 years that time, yeah. Alikuwa bado mdogo sana. Na hata tukipata road accident she was still sleeping, so yeah, alijipata I guess kwa hospitali tu after some many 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 days. Yeah, and alikuja, alipelekwa, okay, from the tumepata road accident hapo, and it happened the barabara ilikuwa inaekwa zile chippings, unaona. And then ilikuwa hiyo time ilikuwa na corona, macurfew, nini nini. So kwa ile shughuli ya kurudi nyumbani after tumetoka kazi, the same same date bado tulikuwa na photoshoot yetu ya familia. And then ilikuwa tumefanya huko side za Runda, huko side karibu Evergreen huko.
Okay.
Tukatoka huko tukaenda sasa Juja. Sasa from Juja now we are coming back home. It was around 8 hapo, around 8, 8:15 I guess. That is how it happened now. The story is long, but I don't want to talk about hizo zingine. But the thing is tulipata road accident. Kulikuwa na gari ilikuwa imepata accident kwa barabara, but by bad luck they didn't weka zile vitu za tuseme life saver nini nini, ama mtu yote kwa barabara kuonyesha like kuna kitu imefanyika.
Kuna ajali imetokea.
Juu pale ukitoka pale side za bypass ukikuja KU ni kamlima kidogo, so kushuka chini lazima ukipanda, ukifika kwa hiyo footbridge ndio unaweza ona ka askari. So that is kupita tu hiyo mlima kidogo, kulikuwa na lori mbele yangu, hiyo kutoka, unajua siko juu kidogo, hiyo kutoka ikakuwa ni kama imeniachia nafasi kupita. So immediately kuona kuna gari fulani imesimama mbele hivi, kujaribu kuapply brakes zilikuwa zimekataa kabisa. So gari na kusave kwa barabara tu juu hizo chippings, juu walikuwa wameweka chippings side ya inner lane kabisa huko lane ya tatu, zote zikateremka kuja lane 1.
Okay.
So kujaribu kuingia katikati pia kulikuwa na gari ingine hapo. And from there that is why mi nilijipata tu niko peke yangu kwa gari. Kurudi nakutana na tairi ya gari kwa barabara, nakutana na kamera zangu zote zimevunjika kwa barabara. So kuangalia, nilipita Talisha, I guess nilipita Talisha kwanza, hata sikuwa nimemuona, nikaenda mama yake tu, ikampata pale kwa barabara melala tu, nothing. I tried doing the CPR nini nini, but unfortunately it was tragic.
Pole sana.
Yeah, hapo siwezi taka kumbuka juu kulikuwa na lot.
Pole sana.
And then hadi sahii trauma iko bado, and I'm still struggling with it until right now.
Okay.
But I really thank God because mambo mengi alitokea kule, kaa kungekuwa na usaidizi maybe tungepata, lakini unajua Kenya unapata ajali, ule wa kwanza kupost at least ndapata traffic kivyake, saa watakusaidia, wanaanza kurecord video tu wakipost wakienda, wanarecord video wakipost wakienda. But I was lucky enough, kuna mmoja alikuja akanisaidia, tukaweka pale katikati ya barabara ya Thika Road hapo kwa hizo maflower bed hizo.
Pole sana.
So Matalisha already hapo tunajua yeye sasa hakuna kitu. Talisha pia amelala hapo, but lucky enough this a lady alikuwa kwa cab. I really don't know the name, but kuna cab driver alikuwa Uber, alikuja akachukua mtoto. Mimi kamwambia, "I really don't know penye utampeleka, but kindly mchukue tu, wewe enda tu na yeye umpeleke kwa the nearest clinic iko karibu ama hospitali From there nikapata na namba ya brother yangu, because the only number nilikuwa najua sasa hiyo ni ya brother yangu. The first person niliyepigia simu alikuwa brother yangu, anaitwa Ridon. Yeah, but the big shout out to Ridon. Yeye amekuwa na sisi sana. So Ridon ndio nilimpigia simu. Sasa alikuwa Butere, yeye kwetu ni Butere. Immediately Ridon aliacha vitu alikuwa anafanya akatoka na mamangu usiku. On the same same day pia mamangu naye pia alikuwa amepata ajali huko nyumbani. So but she came all the way from Butere to Nairobi. Mi nikabaki pale na Milka. Talisha already alipelekwa hapo kwa hospitali ingine hapo Kenya, Kawendani. Then hapa akafanyiwa transfer ya kwenda KNH. Then from KNH now akakaa sasa kwa ICU. Alipelekwa resuscitation room akakaa hapo kidogo. Resuscitation kidogo, alafu akapelekwa kwa ICU direct. She was lucky enough akapata kitanda ilikuwa imebaki moja, akapata kingoza kwa ICU.
Okay.
Then from there kwa ICU akakaa like 23 days, akatoka, mapenzi ya Mungu ikatemeka, akaenda kwa the general ward. From there akakaa like a month, ndio baadaye akakuja kutoka.
Okay.
Yeah, so the stories like that. Ye Milka tulimtoa hapo kwa barabara, tukampeleka KU penye nilisomea. Then kutoka KU tukaanza shughuli shughuli za fundraising kidogo za kufanya matanga, tukaenda kumzika kwetu Butere. Then I had to come back to Nairobi because now Talisha pia tena naye ako peke yake.
Anakuhitaji.
Na ilikuwa hiyo time ya corona, so kuna mtu tena anaenda huko.
Na
So mtoto alikuwa anaekewanga zinaitwanga aje zile dawa za kulala. So like because there's nobody mwenye ako pale kumwangalia, so inabidi juu babaka yuko pia wajui mamake ni nani. So every time maybe because now pia kukuwa na finances, inabidi mtu yeye amelalishwa kwanza, ile uchungu like asikie uchungu juu every time alikuwa anaweza taka kuamka, unapata kichwa yake ilikuwa na cuts mingi sana deep huku nyuma na huku mbele. Ukiangalia Talisha kuna scars. So watu wengi hawajuangi mbona iko hivyo. So Talisha alipoteza speech, ulimi ilikuwa imekatika, then akapoteza milestone, so she could not walk, she could not even do anything at all, hata kukula, hata kukunywa. Alikuwa anakulishwa through hizo pipes za mapua hizo. But we thank God, so far so good, it's a miracle. Sahii anaonekana ako na afya.
Ni mtoto mrembo.
Unajua anamuona, unajua sasa ubaya social media pia. Unajua hizo siku mimi kwa TikTok. That time only, yani God works in miraculous ways, because hata Talisha ndio atako hospitali, it was through the goodwill of people on social media.
Okay.
The story happened tu ile tu kusaidia mtu pale kwa hospitali, and through that kuna mtu akakuja aka Ndung'u Nyoro alikuja akaona hiyo story.
Okay.
Kuna mtu kwa hospitali penye Talisha alikuwa amelala kwa hiyo general ward hapo, kuna mama fulani alikuwa na mtoto mgonjwa hapo. So huyo mama akanipatia namba nitumie huyu mtu namba, like alikuwa ameniambia ni uncle yake. So through hiyo namba tu mi kutumanisha tu picha, juu nilimpiga picha, just being a kind person, yeah? Nilipiga tu picha kama kawaida nikatumanisha. Alafu za kutumanisha later Ndung'u Nyoro akanipiga simu akaniambia, "I want to know your story. Ulikuwa unafanya nini kwa hiyo ward?" Nikamwambia niko na mtu anaitwa Talisha. We talked around one hour.
Nataka kwa sababu ya muda, katika ile saa tunaingia, tuanze hapo. Vile of course ulikutana na Ndung'u Nyoro na vile watu walichanga na finally mtoto akaja akapona akatibiwa.
Haina shida. Yeah.
Maisha ya kuwa single dad, you share a lot about your daughter on the internet and vitu baadhi ya vitu. Alafu Clemo, kuna watu wanasema wanaume kwa TikTok watoke.
No, hakuna.
Si huyu hapa sasa atakuja tuambie.
Mba, eh.
Na Baba Talisha pale yuko ni big wig. Ni big wig wa TikTok.
Sasa amekita mizizi pale.
Umezisikiza story kwamba wanaume wale ambao wako kwa TikTok wanaitwa majina na wewe uko pale na nusu milioni followers. Tuongee hayo tukirudi. Lakini kwa sasa hivi tunaendelea kupiga story na Baba T, Baba Talisha, sukari ya warembo pale kwenye TikTok. Unasema wanaruka kuruka kwenye DM ama wao wanaongea pale kwa comments. Wapi wanaingia sana kina dada kukutafuta wewe?
Namba yangu iko public, so nimeweka pale kwa TikTok any
Mbona Mungu kuweka public?
for biashara, juu mi ni photographer, mi ni videographer, and also bado apart from that nauza hoodie, nafanya hizo photo mounts na photo book. So mostly huwa naeka pale ndio mtu yote akitaka anaweza ichukua tu pale ni DM. But saa wengine wao wakuji biashara, ama mwingine anaweza kuja biashara anachukua the long way.
Sasa
Kuna wengine anakujanga straight to the point.
Which is?
Si mapenzi.
Sasa wanakuambia je, wanakuambia una nice. Yaani, tupe habari kamili.
Msichana anafungua roho tu. Sijasema ni vibaya kufungua roho, lakini at the moment sijasema niko ati nilikuwa nataka mtu kwa Ingekuwa nimesema sasa, okay, leteni application sasa tuanze kuvet, afu inaweza kuiko sasa, ndio?
Maisha yako.
But sasa nimeka pale for purposes ya biashara peke yake. So huwa nasema salamu inaambatana na kitu unataka. So salamu unasema nilikuwa nataka photoshoot.
Lakini mbona sielewi, Clemo? Maanake sahii kuna wanadada, yani Baba Talisha amekuwa akionekana na warembo wengi tu. Kuna ule anabenta mwenyewe alikuwa naye juzi kwenye birthday yake, nakata kabisa naye keki.
Nadhani beshte yake pia.
Kuna ule Ann Mwangangi, ule wa mortician ule tulimleta kwenye show. Alionekana na yeye pale vile vile. Baba Talisha anareresha na yeye pale. Alikuwa ni nyumbani pale.
Hakuna nyumbani kwake?
Sio sikia una.
Na anatoka salama.
Ati nataki mtu bado. Ai, Baba Talisha, hebu tuwekee wazi. Who is who? What is going on with these two ladies?
So shida ya TikTok ni hiyo. Ukionekana na hata wewe saidi kuchukua video na yeye tu, ule mtu akujui tu anasema sasa, ah, huyu ako sawa. Hata sasa hii tu hakuna unajua mimi niliweka boundary sana. I really respect ladies a lot. That is one thing I really respect. And niko na boundaries, like niko na place yenye siwezi vuka pia. Alafu mi sina rafiki wengi sana.
Wezaji, wezaji.
So mimi mwenyewe niko na hizo boundaries na ndo zinanisaidia sana. Mi I'm very shy in person, eh? I'm very shy. So hao wenye tunakutana nao tukichukua video kidogo kidogo hapo, of course mtu anasema you look like a nice couple, eh? Mbona msidate? Unaona, mtu anakuambia mbona msidate, huyu ana benta na kamzuri, unaona. Haya, mwingine ukipost Ann Mwangangi sahi, aya mnakaa poa, eh? Huyu ako cool, sijui ako mature, sijui ako nini, unaona hizo vitu zote. But now
Una enjoy ile attention yani wewe.
Si attention hata. Mimi niko pale tu just for the good time tu, unaona. Tuko pale tu, you know, we are just friends.
Good time.
Good time. Keyword. Bwana asifiwe sana Clemo.
Leo.
Unajua mambo ya good time sana.
Sana. Good time leo.
Kwa sababu alirusha mistari ya Nabenta, hiyo iko wapi hiyo klipu? Akakuaddress wewe, nikakuona umekuwa mshy pale, ilikuwa ni live ile. Akaa anasema kwamba atakupokea mtoto nini, akaa amekuja kiwazi kabisa. Ulipokeaje ule ujumbe?
Niko tu sawa.
Ala. Enjoy.
Ni vizuri pia kujieleza, lakini wakati ikifika sasa, si unajua sasa decision ni yako tu wewe mwenyewe. We machara vile umekaa hivyo unajua tu who is who, eh? Pia mimi mwenyewe ikifikia hiyo wakati tu, like now this is now I want to settle down, okay? So I'll narrow down to what I feel is right for me.
Ati sasa at least ni refu tu anaona nio moja hivi. Toka wewe, rudi wewe, toka. So anyway,
I'm very social, by the way. Mimi I'm very social. I like making fun every time. I like making people happy. I like to inspire people. And I like to make people around me comfortable. That is, yeah.
Bila shaka.
Mimi, I really like that.
Bila shaka anafanya comfortable, comfortable. Uncle yangu anakuambia comfortable, comfortable. Sasa turudi nyuma kidogo basi. Pale tulikuwa tunaongea kuhusiana na mambo ya hospitali, mtoto akaja akatoka of course hospitali baada ya kipindi, na maisha yamekuwaje kumlea mwanao Talisha peke yako bila mama yake?
Imekuwa na changamoto. Changamoto ni mingi. Yeah, you have to fight your way through. Life is not easy for anybody. Hata ule ako na pesa, ule ako maisha yake kwa mzuri, kuna kitu anakosea na kuna upungufu mahali. So mimi imekuwa na changamoto, being given that Talisha sahi after ametoka hospitali hangeweza kujisupport mwenyewe ama kufanya anything, kuongea, kukula, kuvalishwa, kufanya hizo vitu zote ilikuwa challenge. And therapy imekuwa very expensive. Therapy was very expensive. She has been doing therapy for the last like 3 years now, since 2020 September hadi wa sahii. Hata juzi tulikuwa hydrotherapy. That is what she does, ni therapy ya maji tu. A session unapata moja ni 3000, unaona? Bado hujaweka transport, bado hujaweka vitu zingine, majukumu ya nyumbani pia. So that was one of the major setback kwangu pia. Alafu kazi, so now you have to balance between work and taking care of your kid.
Yeah, the child,
So unaweza pata maybe saa hiyo umepata kazi mahali, because now I had to come back and start doing some work, because hiyo time nilikuwa nimeanza kufanya kitu inaitwa therapy.
whereby nilikuwa naenda kuona therapist aniongeleshe kidogo, nini nini, because it was too much for me. Yeah, it was too much. So ilibidi nimeenda pale kwa ni session moja, I guess nilikuwa nalipa 3500. So nilifanya around 15 sessions, then nikaacha juu pia mtoto alikuwa ndiye ameingia kwa therapy. So I had now to focus on doing something that can inaweza nifanye nikuwe very busy, like nisikuwe na time ya kufikiria anything. Like anytime nafikiria kupata anything, ninafaa kuwa naenda kulala, unaona? So I had to go back to photography and videography, na nikaanza kufanya tu weddings. Mostly nimemajor na weddings na any type of event, hata ikuwe corporate. So nijikeep busy tu, let me just be busy so that siwezi kuwa na room ya kufikiria vitu mingi. Wacha nikwambie, the moment unakaa hivi, maybe umepoteza mtu, grief is very tough.
Oh, yes.
Not even for a girl or a woman or a man or a, you know, for any type of person, eh? Kwanza ilikuwa ile kitu imehappen too abruptly, you didn't even like, hakukuwa na any signs ya kitu kama hiyo. So it's very, very, very tough, and nimefight so long to be where I am at the moment. Watu wengi wanakuja kuona Talisha, changamoto ingine wanajua sasa ni negativity, unaona? Sahii mi hatukuanga TikTok kitambo. We are majorly on YouTube. YouTube yangu niko na 124K subscribers, unaona? So majorly my whole journey imekuwa YouTube. Unfortunately kuna mtu alihack akatoa hizo video, but at the moment nilirudisha back. So hiyo journey yote ya Talisha since day one, the first video ilikuwa kwa YouTube channel yangu, ilikuwa mimi na mama Talisha na Talisha mwenyewe. Tulikuwa tumeenda kufanya photoshoot, so she was like a makeup artist. And so since then nilikuwa naeka, the next video ilikuwa matanga actually. So from there nikaanza kupost video zingine, journey ya Talisha, therapy day one hivyo, mtoto kama akuwa anatembea hivyo, hadi mtoto akaanza kutembea, ile ulimi vile ilikuwa imekatika hadi ikakuwa vizuri, mtoto akuwa anaongea hadi saa anaweza ita baba, mtoto akienda shule, the first time alienda shule. Hizo zote nimekuwa nikidocument just to tell somebody out there, somebody who's watching, somebody who mwenye anaona hiyo kitu akuwe inspired, eh? Kuna watoto wako na CP wamefichwa, mtoto wamefichwa hata haoningi jua huku nje. Wazazi wako na ile ni watu watasema nini, unaona? Sometimes hizi vitu zinachukuliwa ni kama urogi, sijui uchawi ni nini, but it's normal. So you have to fight for your kid. If you don't fight for your kid, who else will do that? And that's why after Talisha hata ametoka hospitali, I've been there since day one. Hata before hizi vitu za hospitali nini nini, we used to live together. Mimi nilianza kukaa na mama yake bado kawa tuko, actually nilipata Talisha ni kwa second year. So since then I've been with her through all those tough moments. Yeah, I didn't give up. Yes, kulikuwa nafikia mahali una feel like I want to give up, but now if I give up, huu mtoto atakuwa na nani? Ana sahii mama. Wacha nikwambie, there's nothing as tough as kuna kitu inaitwa celebration, yeah? Maybe una celebrate kitu kama birthday, Mother's Day, Father's Day, na una mtu wa kucelebrate hiyo siku. That is the moment now you get to know how life is. That is how empty it is at some point to feel like you don't have a father, you don't have a mother figure, and you don't have somebody mwenye anakuappreciate ama mtu ana take care of you. That's why every day mimi hata nikitoka, anytime I work, I work for Talisha. And huwa nawambia, you can always attack me but not my baby, because the journey has been very tough. She didn't choose to be the way she is. I didn't choose to be the way, unaona vile mambo yako, yeah.
Your setup, yeah.
Unajua sasa watu wanakuja, kwani wewe ni mtu wa kwanza bibi yako alikufa? Kwani ni watu wangapi wamekufiwa bibi? You see, watu wako very harsh. Yes, they really don't know the story, yeah? They really don't. Wengine wanakuja tu sahii umetoka mahali, umekuja na stress zako, umekuja pale project. We didn't choose to be like this, yeah? Our orphans mnaona hapa nje, they didn't choose to be orphans.
Let me ask you, how do you deal with your negativity ya kwenye mitandao now that una bear your life pale?
Yeah. So mimi negativity at the moment, it doesn't get much to my nerve. Maybe ikuwe something to do with my baby, okay? But for me, mimi nimeitwa majina mingi sana. Mi nimetusiwa, nimefanyiwa nini, watu wameniambia maneno yote kwa hii dunia. And if I had to choose, maybe social media imefanya watu wengi sana wamejua. Iko actually TikTok was fun back then, but right now it's very toxic, yeah? It's very toxic, and mostly women are very bitter. I really don't know why. For me, my experience with women, men, we are not like that, yeah? Men, we are not like that. Maybe I really don't know. But sisi kama mimi hapa, kwa experience nimepata nayo, all the bullies yenye mi nimepata until right now ni wanawake.
They're there to kuinsult, kukutusi, kuandika all the funny comments. Hadi wengine wana sexualize mtoto mdogo kama Talisha, unaona? Like the way it is, hata vile we mwenyewe unamlea, they're very bitter. I really don't know why.
Very sad.
Yani we mwenyewe unajiuliza who raised you. Know, some of us were very raised very differently, eh? Si tumelelewa kwa tuseme aje, kwa na yani tumelelewa na nidhamu, unaona? Tuko na zile, we were raised very differently, and I really wonder sometimes unaangalia huyu ni mtu anataka kuwa mama ya mtu ama bibi ya mtu, but still we are here. Mtoto mdogo hajakukosea, hata even she doesn't know who you are, but you are there. That time, Talisha bado the eyes were not correct, the legs, the walking style, she was not even okay. And then pia kustruggle kuongea. Now somebody doesn't know the story about Talisha, but she's there now to judge this baby. Wametusi, walikuwa wamemtusi sana, but at the moment I really, yeah, I really thank God because he gave me the strength to assume, eh?
Pole, pole sana. Okay.
Mimi hu let go haraka. Mi ni ule mtu mwenye I don't really hold to my heart. Mi huombea mtu because kama mimi mwenyewe ukiona content ya Baba Talisha ikufurahishi, Baba Talisha kupost mtoto wake pale, ama mimi mwenyewe kujipost ama nikuwe nimeweka kitu yote, it's better kuna kwanga na unfollow button na kublock. Unaona, that's why mimi husema kama upendi kitu nafanya na bado unanifuatilia, inamaanisha kuna kitu unaona ndani yangu, unaona? You are still hating but you're still a fan. I really don't know, yeah? So nani hako ni, unaona? So that is the problem, but I've learned to live with it.
Okay.
Because now we are on social media. You can't force anybody. Mashara, huwezi lazimisha mtu akupende.
Ah, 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 hiyo huwa sina.
Wewe si pesa, unaona? Pesa peke yake ndio hata God ako pale, kuna watu wanamchukia vibaya sana, unaona?
Nimefurahia amesema pesa. Maanake zimetoka.
Pesa nayo naipenda automatic.
For favorite topic yangu imekama.
Ati pesa ufosiwi.
Baba Talisha unaweza ongea naye. Saileni ziko wazi. 0717 0731.
102 102 102 102.
Baba huyu ambaye ameamua kumlea mwanaye, documents her life baada ya ajali mbaya, through the therapy and kuonesha maisha yao pale kwenye mtandao wa YouTube and TikTok. Unaweza waambia vile unaitwa pale nikitafuta sawa.
So naitwa Baba Talisha, ama ukisearch tu Baba T utanipata. Or anyway, when you Google, just ukigoogle tu kitu yote kuhusu Baba Talisha itakuletea tu.
Itakuletea hizo ninio.
Yeah, so niko both Facebook, niko Instagram, Baba Talisha, niko TikTok, and then YouTube unaitwa Malkia Faustin. The YouTube channel iko na 124K subscribers. Then Malkia Faustin.
Malkia.
Malkia was the late now, Mama T, and then now Faustin is me.
Oh. Okay. Alright, Baba Talisha, unaweza kuambiaje? Unajua kuna hii notion. Kwa maneno, kwa dakika moja kwa sababu ya muda tuende kwenye matangazo. Kuna watu wanaaminigi. Mimi nimelelewa na baba, mamangu alifariki, and my dad had to raise me and my brother for, like for the most part of our childhood. Kwa wewe ambaye unalea mtoto uko mwenyewe, mtoto wa kike, unamlea vizuri tu, unaweza kuambiaje wale ambao wanaamini mwanaume hawezi kumlea, kuwalea watoto baada ya mama kuondoka?
Kuna wanaume kama sisi sasa. Sisi ndio tuko sasa kama mimi exactly. Sasa tuseme mimi ndio niko. And we have that responsibility, yeah? Every choice iko na consequence. So I have to take out the responsibility to be the dad. Singepeleka mtoto kwa mamangu. Yeye alikuwa na wakati wake kunilea, baba yangu pia nyanya yangu, unaona? They had their time to do their responsibility. That's why I took up the responsibility to bring my child, yeah? That's why I still protect her until right now. I still take care of her. I still do everything, yeah? Mimi hulala late sana, eh? Just to make her life be the way it is. So kama wewe ni mzazi pale nje, you're a single mom or a single dad, or you are a guardian, yeah? Don't give up, because that child will make you great one day, will make you proud, yeah? Huwezi tu jua, kila mtu wanasema mtoto anakuja na sahani yake. So you just don't give up, jipatie moyo. And pia kuongea ni, unajua wanaume hawapendi kuongea. That's why some of them die due to depression, because people judge. The world by then are judge very harshly, yeah? Get a single dad out here mwenye ako na shida.
Wote watamchekelea, but pia hiyo side ingine ikifikia pia, so let us learn to tuwachukue tu wote kama the same thing, unaona? Tusiwajudge, but if you can help somebody out there, losing somebody, it's not easy, it's very tough and it's very draining. As for me right now, pia mimi niko therapy tena, nilirudi because kuna kitu inaitwa trauma. Trauma huu inarudi ikienda. Healing is another process again, which it's very tough, and you have to keep on showing the happy face. Mimi ukikutana na mi huwezi jua niko na shida, because I'm always happy to make my kid be the best version that you know.
Not herself.
Yeah, so that is what I can tell them, and always spread positivity, be very humble, be very kind to people. You really don't know what they're going through. Wengine mnakutana na kaklema hapo, tunaweza kuwa tunacheka tu, maybe that guy is going through a lot of things yenye hata we mwenyewe binadamu huwezi elewa. So maybe that is what I can say.
Okay.
Yep.
Shukran sana kwa kuja.
Shukran kwa kuja.
Asante sana.
Tuko mbele pamoja.
Yep.
Zidi kuwa kunywa.
Na TikTok, ulikuwa umeuliza swali TikTok, mambo ya wanaume sijui kwa TikTok. TikTok is a platform like any other platform, like YouTube.
Wanasema wanaume mtoke huko.
Yeah, it's ingekuwa na option pale, ingekuwa inaeka if you are a man or a woman, unaona? But now it's a free, uko na simu yako pale, you can download it na unaingia pale, you post your own content, do anything with TikTok. Through TikTok we've met people who have supported us very much. Yani kuna tumekutana na watu wengine wenye hatukuwahi tarajia tunaweza kutana nao.
Okay.
Yeah, it's really open doors for us. Watu wengine kama mimi kufanya marketing ya kazi yangu za harusi, maybe mimi ni photographer, videographer. I've traveled to places through TikTok, unaona?
Okay.
Yeah.
Ndio Radio Maisha kwa sababu ya TikTok.
Actually, tena, unaona?
Tuko mbele pamoja.